Oh, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kaskazini, uhali gani? Na hope uko poa ile kinyamwezi, au sio? Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya application yako au ndani ya channel yako ambayo unaipenda sana, na nina imani utakuwa ushafanya vile vitu vya kupakua, kwa sababu kila siku huwa nakwambia bwana, ingia App Store au Google App ili upate kupakua application yako ya Kaskazini Mix Online TV na uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo zina happen hapa town. Bwana, leo ninao issue moja kupitia mtandao wa Instagram siku ya jana. Dulla Makabila ajilemba makeup na kuwa kama mwanamke. Dulla Makabila huyu huyu mwimba singeli. Kama tunavyojua Tanzania tuna industry ya mziki wa Bongo Flava, wa hip hop, bolingo, taarabu, singeli. Unajua miziki ipo ya aina nyingi nyingi sana hapa Bongo, na tumejaliwa vijana ambao wameamua kujiajiri wao kama wao na kutumia mziki kama ajira, kwa sababu kama unavyosikia sasa hivi wanasema mziki ni biashara. Sasa katika makundi makundi mengi ya Bongo Flava, I mean mziki huu wa Bongo, ndo kuna kama hizo R&B huku, kama kina R&B hapa tunajua kina Juxi, wakina Steven R&B, kwenye Afro Pop ukija huku wakina Msami na vitu kama hivyo, ma hip hop makali wakina Chidi Benz, wakina Fid Q. Lakini tunakumbuka kwamba pia tuna mziki wa Singeli. Singeli tunawajua wasanii kibao kibao, vijana kibao kibao, na nikiongelea mwaka au nyakati hizi ambazo tunazo sasa hivi, kama unakumbuka 2020 baada ya kuingia Januari, wasanii wa mziki wa Singeli wamekuwa wako fire sana. Yaani kama wamekasirika fulani hivi, wana hasira sana ya mziki na wao wanataka kuipeleka Singeli kwenye map fulani. Na kama unakumbuka siku za nyuma tu hapa, Harmonize naye ameweza kuachia mziki wa aina ya Singeli. Japo ukiusikiliza sana unauona kama mnanda fulani, lakini ni aina fulani vya Singeli. So tunaona wasanii wa Singeli wamezidi kuja juu, na Mungu hawanyimi, wanafanikiwa kwa namna moja ama namna nyingine, kwamba unaona wanaishi maisha yao kupitia mziki huo. Kama tunawajua wasanii wa Singeli akiwemo Sholo Mwamba, Manfongo, Dulla Makabila, Mzee wa Bwax, Meja Kunta. Kama unakumbuka juzi hapa kuna mkasa ambao ulimkuta Meja Kunta, lakini nadhani Watanzania kama tumeshaanza kuelewa elewa fulani, lakini bila kupoa kupitia account za watu fulani hivi wa kunyapenya pia wa update kupitia mtandao wa Instagram. Bwana, jana wakaposti video ambayo ilionekana Dulla Makabila amejiremba, yani namaanisha aliingia sehemu kwenda kufanya makeup, yani ile ni yani kama kwenye hizi dada zetu siku hizi wanakuwa na salon, alafu then wanakuwa na place ya kufanya makeup, na makeup unakuta mtu kiuliza tu bei ya chini labda 40,000, 50,000. Lakini sasa sikujua kwa Makabila ilikuwaje mpaka kufikia hatua na yeye ya kujilemba na kuvaa wigi pale na kama kina kidress fulani hivi, kigauni fulani hivi, unajua, na mkononi humo akawa anaonekana anachezea lile wigi lake huko amepaka rangi. Sasa ukimwangalia pia vizuri mdomoni ameonekana kabisa pia ana lip shine ile, lipstick fulani hivi. Yani ni kwamba kitu ambacho amechukua zaidi ya nusu saa au robo saa kupata kutengeneza muonekano ule, na ule muonekano umembadilisha kabisa. Kama mtu haumjui niseme Makabila, yani kama umeiona tu pop ile video you can say huyu ni mwanamke, ni msichana, kwa sababu amebadilisha sana. Sasa Watanzania tunajiuliza kuna kitu gani ambacho kinafanya amejimake up vile kwa ajili ya video, anataka kuitoa au kuna kitu gani? Na je, kwa mtoto wa kiume ni sawa kupaka makeup vile hata kama unafanya video na kuposti kwenye mitandao ya kijamii? Kuna picha gani ambayo inaleta kwenye umma, au sio? Sasa na yeye mwenyewe kupitia akaunti yake as Dulla Makabila, kwa sababu akaunti yake iko verified kabisa, ina kitiki cha blue pale, usiku huo huo wa jana akaposti picha ambayo hiyo picha ilikuwa yani ni picha nyeusi ambayo ina maandishi mekundu tu, akaandika ningekuwa demu ingekuwaje? Kupitia akaunti yake ya Instagram jana aliuliza hivyo. Ehe, ningekuwa demu ingekuwaje? So baada ya watu kuona zile video na kupanic na kuanza, huyu Dulla Makabila vipi bwana, sijui nini na nini, mambo kibao. Sasa hawaelewi watu, kuna video ameamua tu kufanya vile, kuna kitu gani, ana act film Kuna cover ya audio au ni kitu gani? Pia baada ya kuandika hivyo, sasa Dulla Makabila kwenye akaunti yake ya Instagram ndo akaposti picha ambayo imeandikwa ningekuwa demu ingekuwaje, alafu kwenye caption pale akaandika kwanza mimi na bwana wangu mwiko ingekuwa kulala, yani kwamba kulala ingekuwa mwiko, maana ninavyopenda ule mchezo, alafu akaweka viemoji fulani. Sasa tunashindwa kuelewa kwa mtoto wa kiume kweli hii iko sawa? Na kuna baadhi ya comment ambazo watu walishuka hapa kama unaweza ukapitia kwenye account mwenyewe ukajionea, au sio? Baada ya muda pia akaja tena akaposti caption nyingine ambayo ina maandishi haya hapa: huku nilipo network iko vibaya, nikirudi mjini nitazifungua hizo video pamoja na voice note zenu nizisikilize. Alafu akaendelea tena chini akaweka hashtag akaandika ningekuwa demu ingekuwaje. Sasa Watanzania naona kama mnajiuliza hivi kwamba hii ni video alikuwa anafanya au kuna ujio wa ngoma mpya ambayo inaitwa ningekuwa demu ingekuwaje? Watanzania wana maswali kibao kibao, na imani hata mimi mwenyewe tulikuwa tunajiuliza sana pale jana, tumekaa na washikaji nini maskani, nashangaa oya Dulla Makabila amekifanya hichi kitu. So kila mmoja anajiuliza. Mimi kwa upande wangu naona kama haiko sawa. Mimi nimeiongelea kwa upande wangu mimi. Je, mwanangu ambaye sasa hivi unaniangalia na pia unanisikiliza, wewe kwako wewe ikoje? Unaweza ka drop your comments down hapo chini au kwenye page zetu za Instagram as Kaskazini Mix Online TV, alafu tukaenda sawa. Hata kama una ujumbe wote unaweza kuandika hapo, na then Dulla Makabila utakuwa umemfikia straight, kwa sababu kinachoendelea kwenye social network zetu anaelewa na anaona pia. So kama ni video pia is not a case, tusubirie. Lakini mimi najuaga kama unafanya video haina haja sana ya kupost baadhi ya clip au baadhi ya matukio ambayo unaenda kuiachia video. Mimi na imanigi matukio baadhi yale matukio yanakuwa ni exclusive baada ya video, then no, you can post. Lakini kwa upande mwingine wewe unaonaje? Iko sawa? Kama haiko sawa unaweza ukaacha comment zako chini hapo kama nilivyokuambia. Na vitu kama hivyo, mambo mengine yanaendelea town. Kwa story zote na kupata kujua ukweli nini na nini, usiache kusubscribe Kaskazini Mix Online TV na pia kupakua ile application yako pendwa kwenye Google App pamoja na App Store. Sauti ulikuwa unaisikia hapo ni ya mtu mzima Twitch kutokea Kaskazini Mix. Yo, mi sina kingine tena, then I'm sign out. Kama kuna more info nitakuletea hapa. Wewe cha kufanya usisepee tu mwanangu, kwa sababu mambo mob matamu matamu yanakuja. Hivyo.